Ikiwa bei ya petroli au dizeli itapanda kila kukicha, maisha yataendelea kumkaba koo mwenyeji, kwani mgogoro huo utaathiri vibaya mfumo wa usafiri. Mashine zinazotumika katika viwanda na kazi za kilimo pia hazitafanya kazi. Hatutaweza kupata umeme kutoka kwa jenereta pia. Kwa maneno mengine, maisha yatakuwa ya juu mno.
Maisha ya Kenya ni ngumu sana, na unajua shida ya Kenya, hakuna mishahara upanda, yeah.
Wengi wanajihoji kwa nini bei ya petroli na dizeli inapanda. Ina maana kuwa bei hii inapanda kwa sababu ya uzalishaji wake hapa nchini ni ndogo, huku matumizi yakiongezeka siku kwenda siku.
Na vitu inapanda, uchao vitu inapanda. Kwa hivyo hapa Kenya ni survival for the fittest.
Nini kitatokea iwapo serikali itashindwa kuzuia ongezeko la bidhaa hizo za petroli? Sehemu kubwa ya bajeti ya kaya inaweza kutumika kwa hayo, huku tukiyasahau mengine. Wanabiashara pia ambao bidhaa zao lazima zisafirishwe kutoka sehemu moja hadi nyingine, au zinatumia mafuta kama pembejeo kuu, kama vile sekta ya ndege.
Kipanda tunatarajia kila kitu ipande, so hatutarajii kitu ikue chini.
Swali ni je, nani anateseka zaidi na kupanda kwa bei ya mafuta?
Saizi tunatarajia maisha yaendelee kuwa ngumu na ngumu.
Utafiti unapendekeza matumizi ya jumla ya kaya yanashuka kutoka asilimia 2.1 hadi asilimia 2.7 kufuatia ongezeko la asilimia 25 la bei ya bidhaa za petroli. Kaya za mjini na zenye kipato cha juu zinateseka zaidi, kuashiria maendeleo ya mageuzi. Brian Nzioki, Undugu TV.